Hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu.
Balozi, balozi wa Burundi, balozi wa Roma, balozi wa watu wa nyumbani na wanao matendo yao. Tukitoka pale katika balozi wa Kikristo yukoje huyo? Balozi wa Kikristo ni mwakilishi wa kitengo kingine. Kikristo ni mtu ambaye ni mwakilishi wa kitengo kingine. Koje? Anawakilisha kanuni, tamaduni, maadili na sheria ya ufalme wa Mungu. Nikisema maadili sio neno moja, ni kifungashio cha maneno zaidi ya moja. Yule ana maadili ni mnyenyekevu, yule ana maadili ana adabu na utii, yule ana maadili ana nidhamu, yule ana maadili bora. Kwa hiyo huyu anafaa kuwa balozi ili apeleke maadili ya nchi yake kwenda katika nchi nyingine, waipende, watamani kuwemo katika ile nchi. Maadili, balozi. Kimsingi wewe na mimi tu mabalozi wa Yesu tunaowakilisha na kutambulisha duniani maadili na misingi inayoendesha. Iko misingi saba tofauti na imani za msingi. Naomba usichanganye. Imani za msingi ni pembeni.
Mbinguni. Kama ni balozi wa duniani, anaishi akiwakilisha ufalme ule. Kwa mfano balozi wa Tanzania akienda Malawi anawakilisha nchi gani sasa? Kwa nini? Kwa sababu sheria, uthamani wa Tanzania tulivyo, utamaduni anavipeleka Malawi. Kwamba utakapoenda Tanzania kutembelea, hiki usifanye, sio tunaishi hivi. Na balozi Mkristo akiwa hapa aliyeongolewa akampokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anaishi kabisa kwamba ni kuwa kama brother. Neno moja mimi ninavyokuelewa na pia kimekupenda. Kanuni au amri au sheria za maadili. Ukisikia sheria za maadili ziko 10, ndio zile amri 10. Yaani Mungu pamoja na kwamba anatupenda akatupatia kanuni au sheria zake au amri zake ngapi? 10. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, ya tisa. Ya kwanza ni Bwana Mungu wako, sio na miungu.
Amekula yakikuna mashavu yake. Tunashauriwa tujiepushe, usiingize mdomoni chakula kingi kupita kiasi. Kula kwa kutulia, kula kwa kutulia, utulivu Mungu utawale. Siku zote tujifunze utulivu. Lakini 10 ya ngapi?
Magonjwa. Yaani kwa mfano unaweza ukajikata kwenye kidonda, sawa? Ukijikata unapata jeraha, si kweli? Haujawahi kupona kidonda bila kuweka dawa? Hujawahi eh? Aha, sasa pale unapojikata lile ni jeraha tayari. Kwa nini linapona bila kuweka dawa? Maanake seli nyeupe za damu zinapambana kuhakikisha kwamba hakuna bakteria atakayeweza kukuathiri wewe, si ndio? Sasa pale zile seli zinapofeli sasa, zinaposhindwa, ndipo zinahitaji msaada wa dawa ujiongezee. Kwa hiyo kuna wakati kidonda kinaweza kikawa kikubwa, zikashindwa kupambana na nini, alafu zikaomba msaada, ndio pale unaona kidonda.
Anachoma alafu anasukuma dawa, ikiingia humo mwilini, unamuona dakika 3 anaanza halo, mambo yupo tu, kashaanza kufanya nini? Kulewa. Hiyo ni dawa inaitwa cocaine, sumu, dawa ya kufanya nini? Ya kulevya. Nyingine inaitwa amphetamine.
Ya kulevya nayo tena dawa ya nini? Kalili vizuri. Hii nayo amphetamine ipo katika muundo wa vidonge. Wanameza kama nini? Anameza kama kidonge. Anachukua, utafikiri anameza, yaani wale jamani wajanja. Anakwambia ninaumwa, unaumwa wewe.
Maziwa mnayosema yale ya ng'ombe, yale ya kupiga hivi, kumi ni maziwa akina Victoria, akina Tanganyika,
Nyasa.
akina si mnaona mjui maziwa jamani, mimi mnaniangusha. Okay, hebu semeni okay. Tunasonga mbele. Sasa tunahama. Ila kabla tujahama, swali, nani mwenye swali? Nani mwenye swali? Ulisema una swali. Karibu.
Umesema
Jamani, haniulizi, sitajibu. Ninyi ndio mtajibu. Ehe.
amesema njano inawakilisha madini yaliyokuwa
Nani amesema? Nielewe kwanza. Aliyesema nani? Mimi.
sisi hapa.
Aha, mmesema. Sawa, ehe.
Sasa swali langu ni hivi, chumvi ina rangi gani?
Anauliza chumvi ina rangi gani? Nyie, sikiliza. Oya, oya, oya. Hebu mwambie mwenzako usikurupuke. Usikurupuke. Omba Roho Mtakatifu. Oho, mwambie oho. Haya. Tunapata majibu. Karibu bana. Ulinyosha mkono. Sikiliza, chumvi na rangi gani? Mimi sijui, maana sijui hata chumvi eh. Ameuliza chumvi na rangi gani? Eh?
Chumvi haina rangi. Nyeupe. Ni nyeupe. Lakini na yenyewe ni madini.
Haya. Okay. Hai, twende jamani. Msiwe na pressure, mwambie mwenzako usiwe na pressure. Haya, karibu. Wewe, dada, tulia. Unaelewa? Unaelewa elewa au umeelewa kabisa?
Tumeelewa kabisa.
Vimeingia? Aha, hebu semeni aha. Kwa kuwa ameelewa tunasonga mbele. Nani mwenye swali?
Mimi na swali mwalimu.
Ehe. Yeye ana swali mwalimu. Tulia. Karibu.
Rangi ya manjano.
Mimi sikufahamu jina.
Naitwa Blessing.
Kutoka wapi?
Kilima hewa.
Kilima ya hewa.
Ah, sio kilima ya hewa, kilima hewa.
Okay, kilima hewa. Ndio.
Njano inawakilisha madini, mbona nani? Diamond ni ya
Almasi ni ya zambarau.
Hivi we dada, mbona unakuwa na pressure? Nimeshasema mwambie usio na pressure, mwambie usio na pressure. Haya, mwambie kwambie usio na pressure. Uliza swali wakusikie vizuri. We, unamsikia? Sikiliza swali, nitakuja kuuliza ameulizaje. Ehe.
Rangi ya njano inawakilisha madini, mbona diamond?
Haya.
Diamond. Almasi. Ni ambao mwelewi ni almasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwani
Bwana Yesu asifiwe.
Sio yule bwana muziki. Sawa, alafu andike Yoshua kwa herufi kubwa, alafu pale mbele uandike sawa sawa. Sawa? Nasikia? Yoshua. Tayari? Ehe, Yoshua kwa herufi kubwa. Maana yake sawa? Maana yake Yahwe ni Mwokozi. Sasa hapo kama mjui Yahwe. Yahwe, Yahwe, Ya, Ya, Hwe. Sawa? Hwe, kwa, hwe, kwi, ho, hu. Kwa, hwe, kwi. Ehe. Yahwe ni Mwokozi. Sawa? Ndiyo maana ya jina Yoshua. Umeandika Yoshua ukasema sawa sawa na Mwokozi. Yahwe, kwamba Yoshua sawa sawa na